Kelemanga lusuku lutoshiyole mwikulu imona bushu bwa Yesu Keleshito. Tukimba nyimbo cha makano na maleka ebokokyo ya mtima wa ma yo ubaso wakilwa ya manga imonana na babekalo basangilwe inachwa mona bachubei bayumbe ngangochi bakeleshito bose ba ule mwengi na Yesu Keleshito. Ionje mbochwa osangwe meyo eselemba ya ale na ale ya beelwa babekalo lusuku lweshia. Haleluya.
Tungesaidiana kwa muda ili kwamba tufanye ibada kidogo tu, na tutakapomaliza tutaacha nafasi kwa familia ili kwamba waweze kumalizia na mambo mengine. Kwa hiyo tunaomba musaidie kuambia wenye wako ndani ya nyumba kwamba tunaanza ibada ya kanisa hapa nje, na wale ambao kuna shughuli zingine wako busy na mambo mengine, tungejaribu kupeana huu muda ili kwamba tumpatie Mungu utukufu katika kipindi hiki. Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh, nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Mwenye nguvu kama zako Bwana.
Nani kama wewe?
Mwenye nguvu kama zako Bwana.
Nani kama wewe?
Na mimi nasema hakuna mwingine
kama wewe Bwana.
Na mimi nasema
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Na sote twasema
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Na sote twasema
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Tunamwalika Pastor Kaboy anatufungulia kipindi kwa maombi.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa kutuwezesha kuwa katika nyumba hii kwa siku ya leo. Wewe umesema kwamba kuna wakati wa furaha na kuna wakati wa huzuni. Kuna wakati wa kula na kuna wakati wa njaa. Kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kulia. Mungu wetu na Baba yetu, ndio sababu tuko mahali hapa. Kwa maana familia ya wapendwa wako ambao unawapenda na kuwajali wamepatwa na kipindi kigumu ambapo wanajikuta kuwa na huzuni, na sisi kama wana wako wapendwa, mara tena tumekuja hapa ili tuweze kuchangia huzuni pamoja nao na pia tuweze kuchangia furaha pamoja nao ili wasijikute kwamba wako peke yao. Mungu wetu na Baba yetu, tunajua kwamba faraja kubwa ni wewe. Ndiyo sababu tumekuja hapa tuweze kuwafariji, tuweze kuwapa moyo na tuweze kuwapa nguvu. Kwa hivyo Mungu wetu, tuko mahali hapa tukijua kwamba yule ambaye tayari ameondoka amemaliza safari yake, lakini sisi ambapo tumebaki tunahitaji faraja, tunahitaji kutiwa moyo, tunahitaji kutiwa nguvu, tunahitaji kupewa maelekeo, na ndiyo sababu tuko mahali hapa. Mungu wetu na Baba yetu, kipindi hiki ambacho tunaenda kukianza tunakiacha mikononi mwako. Tunawaacha wapendwa ambao wataenda kuhudhuria kipindi hiki mikononi mwako. Tutaacha waimbaji Tutaacha wahudumu wote ambao watahudumu kwa kipindi hiki, Mungu wetu, mikononi mwako.
Apandaye katika mwili atavuna uharibifu.
Wewe mwenyewe kiongozi kwenye ibada hii, na wewe mwenyewe mnenaji wa kipindi hiki, na wewe mwenyewe uwe faraja kwa kila mmoja wetu kwa ajili ya Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tukitumikia Mwokozi tutapata thawabu mbinguni.
Kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kukaa, wakati mwingine wanasema tukuombee wakati unakuja.
Kuishi na kufa katika maneno
Kwa hiyo kwa kumpa Mungu utukufu, ninasihi kanisa lote tusimame, wale ambao wanakaa wasimame, na wale
kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Kwa neema, kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema, kwa neema kubwa zaidi twapata kumutumikia, kuishi, kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote, kati yote ya dunia hii, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo, Wakristo watapoingia mbinguni, mbinguni kumsifu Mwokozi. Na mimi, na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao, tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa walio hudumu kwa pendo watamuhimidi. Walio hudumu kwa pendo watamuhimidi. Wababa walio hudumu kwa pendo watamuhimidi. Wamama walio hudumu kwa pendo watamuhimidi. Vijana walio hudumu kwa pendo watamuhimidi.
Haleluya. Tunaweza kuchukua nafasi. Seme maisha katika dunia ni kama ni kupanda na kuvuna, na ikiwa Mungu amepanda lazima tushukuru. Seme kwa kila Mkristo wa kweli kuishi na kufa ni faida. Haleluya. Kama ni wewe ni Mkristo, hili silo jambo ambalo linaweza kutuvunja moyo tu. Tunajua kwamba tuna wakati wa kuishi na tuna wakati wa kufa, lakini heri wale wafu wafuao katika Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea na programu yetu, tunaacha nafasi hii kwa waimbaji wanatuburudisha kwa nyimbo mbili. Karibu.
Umeenda kuleta nyimbo za faraja kwetu na kutukumbusha sio magari haya ambayo tunayatembelea, lakini ni ile njia ambayo itakupeleka kifo ambacho utakachokufa. Haleluya. Na ndio shida nimeona katika dunia tunayoishi kwa habari ya kifo. Tatizo moja tu ni kwamba sote hatutakufa siku moja. Lakini kama sote tungekufa siku moja, nafikiri huzuni ingekuwa ndogo. Kwa sababu gani? Yule ambaye anayekufa yeye anaenda lwake, hana habari na mambo mengine. Lakini huzuni inabaki kwa wale ambao wanaobaki. Haleluya. Kwa hiyo tufarijike. Na umeimba kwa wimbo wa pili, seme Bwana tusaidie ili kwamba siku moja tukafike mbinguni kwa amani na salama. Jina la Bwana libarikiwe. Tunawashukuru waimbaji na Mungu abariki sana. Tunaleta karibu kwa mkutano wote mzima katika ibada yetu hii ya maombolezo na mafaraja kwetu katika habari ya msiba ambao umetokea katika jamaa la mama yetu Hamisa ambaye yuko hapa. Kwa hiyo tunasema karibu kwa watumishi wa Mungu wote ambao wako hapa na wenye kutoka katika madhehebu mengine, karibuni sana na Mungu atubariki sote. Karibu kwa wababa wote ambao wako hapa, karibuni sana wababa na Mungu abariki sana. Karibu kwa mama wote, karibuni wamama na Mungu awabariki. Karibu kwa vijana wetu wa kike na wa kiume pamoja na watoto, karibuni sana na Mungu atubariki sote. Hakuna haja ya kuulizana wageni, sote tuko mbele za Baba, tunakuwa kitu kimoja. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa kwenda haraka haraka, kabla tuingie katika mambo mengine, tutaenda kutoa sadaka ya changizo katika hali ya kufarijiana. Kwa hiyo tutaimba wimbo wa wokovu na nitaomba washemasi wanaweza kuwa na vitunga wala vikapu, wanapita ndani ya watu kukusanya kusanya ile kidogo ili iweze kusaidia katika shida mbalimbali, maana tunajua habari ya kilio huwa inakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo washemasi wachukue vikapu na kupita ndani ya mkutano, ile kidogo ambayo uko nayo jaribu kuitoa ili kwamba iweze kusaidia. Tunasimama tena kanisa, tukamate mwimbaji wa namba 179. 179.
Amemaliza na swali. Seme siku hiyo ambayo Bwana atakusanya ngano na kuyaweka katika hali nzuri na makapi yanaingia katika ule moto, seme rafiki, utakuwa wapi? Kila mtu atajiuliza na atajipa jibu mwenyewe. Kama utakuwa makapi, sehemu yako naijua, na kama utakuwa ngano, sehemu yako naijua. Mungu atusaidie na atupe mwisho mzuri. Haleluya. Tuache nafasi hii kwa mwalimu Bonsayo kuombea matoleo wala changizo hii ambayo imeweza kupatikana. Karibu.
Changizo hii ni kwa ajili ya faraja kwa mama na jamaa ambao wameachwa na mpendwa. Nasi katika kukusanyika kwetu tumeona kwamba tusije mikono mitupu, nasi tumefanya hatua ya kuweza kutoa kwa kuweza Mungu kufarijiana kwa njia hii. Matoleo haya uyabariki na uyatakase, ili yatakapokwenda kufanya kazi yafanye kazi itakayokuinulia utukufu. Ni hivi, mubariki huyu baba, huyu mama, huyu kijana, mvulana, msichana ambaye kwa moyo mkunjufu amekwenda kunyosha mkono wake na kuweza kutoa kwenye kapo hili. Ni hivi, kazi za mikono yetu acha zibarikiwe na wewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba. Amen.
Amen. Tusimame kidogo ili kwamba tumsifu Mungu. Haleluya. Labda anasema atasifu Mungu namna gani kwa jambo hili ambalo limetokea. Biblia inatuambia kwamba tumshukuru Mungu kwa nini? Kwa kila jambo. Hatuna la kumhuzunikia Mungu, kumkwazikia Mungu kwa jambo hili, maana ni yeye amependa. Seme Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lifanye nini? Libarikiwe. Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika, nimemuona asiyebadilika, huyo Yesu asiyebadilika. Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika, nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Baba na mama waweza badilika, Yesu hawezi badilika, nimemuona. Asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika, nimemuona. Asiyebadilika, ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Oh, asiyebadilika ni Yesu peke yake. Oh, asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asante sana. Tunaweza kukaa. Tumwalike kiongozi Baleke aende kumwombea mnenaji wa leo. Karibu kwa maombi ya kumwombea mhubiri.
Tunakushukuru Mwenyezi wa zamani zote, tunasema asante na shukurani kwa muda huu wa jioni. Tunakuwa katika unyakati ambapo tunakuja kuomboleza mama yetu ambaye ameendelea kuachwa na baba yetu. Baba, tunakwenda kuwa ni kipindi kizuri tena cha kuweza kutekeleza na kulikula neno lako. Tunaenda kumwacha yule atakayetoa neno lako mikononi mwako, amwaminifu unene ndani mwake, wewe kama mwongozi na yeye tu kama ni chombo. Ndiyo maana mtakatifu, na sisi ambao tutakwenda kuyasikiliza maneno haya, acha mwamini tufungue masikio yetu ya ndani ili tupate kuweza kuyapokea yale ambayo yanastahili katika jioni ya leo, na ninaamini ya kwamba yataleta faraja katika Maisha yetu na itaenda kuleta faraja kwa hawa mama na wadada ambao wameenda kuachwa katika jioni ya leo. Ninaamini ya kwamba mwaminifu tamuongoza jinsi anavyotaka. Tunaomba kwa machache, mengi yatazidishwa, ni katika damu ya Yesu Kristo mfalme wa amani wetu. Amen.
Amen. Tukae kimya kwa dakika kidogo tuweze kusikiliza faraja ya neno la Mungu kupitia mtumishi wake. Karibu mchungaji kwa neno.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Haleluya mara tena. Ninajua kwamba tunakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuleta faraja kwa jamaa pamoja na marafiki kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Kabla labda sijaendelea, kuna neno moja ambalo nimeliona Yesu mwenyewe analitoa kwa ajili ya faraja ya kila mmoja. Yesu akasema katika kitabu cha Luka kwamba kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Amena. Ni kusema kwamba Yesu naye alipitia kifo. Yesu alikufa, kama hivi nitakufa na kama kila mmoja wetu atakufa. Lakini alisema neno nzuri sana ambalo lilinifariji. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tuendelee, ninatamani nilete neno la faraja, nikupe somo letu la leo kwamba Mkristo kujenga katika Kristo Yesu kuna matumaini kubwa sana. Amena. Hii ndiyo kichwa cha somo letu la leo. Wewe una shida kubwa sana, lakini ikiwa uko Mkristo, unaitwa Mkristo, umejenga katika Kristo, una tumaini kubwa sana katika Kristo. Amena. Neno langu la faraja, kama vile kutokuponda muda, kama vile nilisema kwamba tunatoa neno hili sio kwa yule ambaye amefariki, maana yule amepita na Mungu mwenyewe anajua mahali amemuweka. Amena. Na sisi kama Wakristo, sisi kama waenda mbinguni, tunakuwa na tumaini kubwa sana ambayo iko katika kitabu hiki. Paulo alikwenda kufariji wenzetu wa Tesalonike, akawafariji kwa moyo mkubwa sana, maana nao hawa watu walikuwa na maulizo makubwa katika mtu kufa, walikuwa na maulizo na maswali mengi sana, lakini Paulo alienda pale akawakuta, akawafundisha habari za kifo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Basi bila kuponda muda, msomaji wetu tuchukulie kile kitabu cha Wathesalonike 4, Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa 13 hadi 14. Ukitaka ufike pale kama.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo, Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 13 hadi 15. Nasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. 15. Kwa kuwa twawaambieni haya kwamba neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hili neno Ndilo tumejaliwa. Roho amekwenda kutuongoza kwa ajili ya kuleta faraja hapa kwa hili jamaa pamoja na marafiki. Paulo anaenda kwa Watesalonike kama vile walikuwa na maswali mengi. Akaenda kuwafungulia, akaenda kuwafundisha, akaenda kuwaambia kwamba Mkristo wa kweli ni lazima ajenge kwenye kuwa na matumaini. Kwa hiyo mtu anapokufa si kusema kwamba huyu amepotea. Mtu ambaye amejenga katika Kristo, hata angalikufa, ni bado siku moja Mungu atamuleta pamoja na Yesu na ataishi milele pamoja na Yesu. Sema amena. Nikikumbuka habari za huyu dada Miriamu, wakati Lazaro alifariki, alilia sana, akahuzunika sana. Lakini kitu kilimjenga, alikuwa na tumaini, maana alijua kwamba Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu. Alijenga kwa Yesu, akaitwa rafiki wa Yesu. Na ni pale Yesu alipokuja, Lazaro amekufa tayari, akafika pale, huyu mama alikimbia miguuni mwa Yesu akilia sana na kusema kwamba ungalikuwa hapa, ndugu yangu hangelifariki. Amena. Kwa maana kulikuwepo na tumaini. Alikuwa anajua kwamba Lazaro aliishi maisha ya urafiki na Yesu. Na hivi kwa somo hili na neno hili linakuja kwa ajili ya faraja ya hii jamaa, kusema kwamba Mungu anajua na Mungu anaelewa hilo jambo. Kifo ni yeye ndiye alikiweka wakati tulikosea. Mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Tazama jinsi Mungu alikwenda kupenda mwanadamu. Mfano wa Mungu, mwenye kufanana na Mungu, mtu mzuri sana. Kifo kilikuwa hakipo. Lakini wakati mwanadamu anaenda kukosa mbele za Mungu, na ni hapo kifo kilipatikana. Lakini tena kwa faraja, Paulo anasema katika Watesalonike, akiambia hawa wandugu kwamba ni vizuri awaambie habari, wasikaekae tu bila kujua habari za watu waliolala. Wasilie sana kama watu ambao hawana tumaini. Akawafikia hawa wandugu, akawahubiri habari njema za habari za watu ambao walilala mauti katika Kristo, kwamba siku moja Kristo atawaleta, watakuwa pamoja na yeye. Sema amena.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wetu ni mzuri, kwa maana wale ambao wanajitoa, wale ambao wamefanikiwa kujenga katika Yesu Kristo, watakufa lakini hawatapotea. Kuna tumaini ambayo watakufa, tumaini letu kubwa kwamba wataletwa, Mungu atawaleta kutoka katika mauti, anawaleta pamoja na Yesu waliyejenga pamoja na yeye. Sema amena. Mkristo kuishi katika tumaini. Hata tungelikufa, hata tunaweza tembea namna gani, ikiwa mtu anatumaini. Niliona nyumbani wakati tulikuwa tungali vijana wadogo, baba zetu walikuwa wakienda sokoni. Sasa baba akienda sokoni ana mkoba, kunakuwa na tumaini kwamba hivi hajaja hapa, yaani ni lazima tu akirudia kutakuwa na kitu ndani ya mkoba. Amena, haleluya, tuko pamoja. Tumaini lipo. Na baba akirudia, ukiangalia kwenye mkoba Utakuta ameleta chakula. Na ni hivi hivi vilivyo. Sisi Wakristo tuliamini Kristo, haijali tufe kifo cha aina gani, tunatumaini kwamba tutakufa na Mungu wetu atatuleta na kuishi pamoja na Yesu Kristo milele. Amen. Amen. Miriamu akawa na maswali mengi sana kwa ajili ya kaka yake. Akajiuliza sana, akalia sana. Kitu kiliyomsaidia ni kuwa na tumaini kubwa na kujua ulijenga wapi. Maana Mungu hajali kifo. Hata mtu anaweza kufa kifo kia aina gani, hajali. Lakini anajali unajenga namna gani. Mitume walikufa vifo vilikuwa vibaya sana. Ukisoma habari ya mitume namna waliwaua, waliwaua vibaya sana. Lakini Mungu aliwajua na akaachilia wafe kwa njia hiyo. Amena. Amena. Aliachilia wafe kwa njia namna hiyo. Watu waone namna watateswa, watu waone kifo ambacho watakwenda kufa, akaachilia. Na baadaye siku ipo ambayo watawaleta pamoja na Yesu na wataishi milele pamoja na Yesu. Amena.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi wanajua kwamba na wanajenga kwamba mtu akiwa Mkristo kifo hakiwezi kumupata tena. Hapana, sijasema hivyo. Amena. Sijakwambia kwamba kwa sababu uko Mkristo hautakufa. Hapana, utakufa, lakini usiogope kifo. Paulo katika Timotheo akasema kwamba mimi Paulo kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Amena. Kwa hiyo ikiwa uko Mkristo wa kweli, kifo hakiwezi kukubabaisha, ni kawaida kwako. Kwa maana kufa kwako, ikiwa ulikufa katika Kristo, ikiwa ulikufa tayari umejenga katika Kristo, siku moja Mungu atakuleta na utaishi pamoja na Kristo milele. Amena. Kwa hiyo neno hili libaki kwako na libaki kwangu, likusaidie katika maisha. Ujue kwamba uishi maisha ya kujenga katika Kristo, maana ni hapo kulipo na furaha yako, hapo ndipo kulipo na faida yako, hapo ndipo utakwenda kuishi milele, maisha yenye raha, maisha yenye furaha, maisha ambayo hatutakuwa tena hivi, hatutakusanyika tena hivi kwa ajili ya kulia. Itakuwa ni maisha, itakuwa ya furaha, siyo tena ya kulia fulani alikufa. Hapana, kwa watu ambao walikwenda kujenga katika Kristo. Kwa hiyo neno hili likubariki na linibariki, likutie moyo kwamba huyu ambaye anakufa, akiwa amekufa katika Kristo, Mungu atamuleta na taishi pamoja na Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunashukuru sana kwa ujumbe huo wa neno la Mungu katika hali ya kuleta faraja kwetu kwamba tuishi na tujue kwamba tutakufa, lakini tuwe na matumaini kwamba baada ya kufa kuna kuishi. Haleluya. Kwa wale ambao watakufa katika Kristo, baada ya kufa watafufuliwa na wataishi milele pamoja na Kristo. Kwa hiyo kila Mkristo ni kujua kwamba kifo kipo, ni kujiandaa. Wakati wowote tunaweza kutoweka katika dunia hii, lakini baada ya kufa ujue kama unaishi katika Kristo na kama unakufa katika Kristo utaendelea kuishi tu. Maana tunasema kufa ni kulala. Haleluya. Na mtu ambaye amelala tuna matumaini kwamba ataamka. Tunashukuru sana mchungaji kwa neno hilo ambalo limeenda kuleta faraja kwetu. Tunafika mwisho wa programu yetu kama vile kanisa, na tunataka kuacha nafasi hii kwa familia kwa kuendelea na shughuli zingine. Lakini kabla tujafanya hivyo, Tumwalike tena Pastor Kaboy akamilishe kwa maombi kipindi hiki na kuombea programu ambayo itafuata nyuma ya familia. Karibu kwa maombi, mzee.
Asante Mungu wetu wa mbinguni, sifa na utukufu vikurudilie, kwa sababu ni wewe umetuwezesha kwa muda huu ambapo tumekuwa hapa. Tumekuwa kwenye utulivu na unyenyekevu mbele zako. Tumeyasikia maneno kutoka kwako, pamoja na kuja kwenye kuwafariji wapendwa, na sisi pia tumefarijika. Kwa hivyo Mungu wetu na Baba yetu, tunaenda kuacha programu yote ambayo inabaki nyuma ya kipindi hiki mikononi mwako. Mungu wetu na Baba yetu, uwawezeshe wale ambao wanaendeleza programu ya matanga, na pamoja na hiyo uende kubariki chakula, maji na kila chochote ambacho wataenda kukitumia kwa siku ya leo. Na baada ya kuondoka hapa, tunaombea kila mmoja amani na utulivu katika safari ya kwenda nyumbani, na kila mmoja aweze kufika amani na akute utulivu nyumbani kwake. Nasi tuendelee kulibariki jina lako tukipitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya. Tunakaribisha mtu wa familia kuendelea na
Kusema tumetoa shukrani za dhati kwa kanisa kuja kuomboleza pamoja nasi. Tunasema kwa niaba ya familia, Mungu aendelee kuwabariki sana. Pia tutoe shukrani kwa wapendwa wote ambao wamejisikia kuwa pamoja nasi katika msiba huu. Mungu aendelee kuwabariki wote. Kwa muda na wakati kama huu, tunapenda tusikilize maisha ya marehemu ambaye ametuacha.
Amanda kidogo.
Nafasi hii kwa kweli vilikuwa kwenye karatasi, lakini mhusika amechelewa kidogo. Mnajua maisha ya Umarekani ndivyo ilivyo tu. Hapa hatuwezi kulaumiana, maana ni sehemu ambayo ina shida shida tu. Maisha ya marehemu. Majina. Marehemu alifahamika kwa majina ya Aochi Ebangula Emmanuel. Alizaliwa Ake, localité ya Bakechi, sektere ya Tanganyika, mnamo tariki 23 mwezi Desemba mwaka wa 1957, Kiswahili cha kwetu 57. Wazazi wake, baba yake aliitwa Ebangula, mama yake akaitwa Kalausi, wa jamaa la nani hao? Bavira. Okay, nasikia, najua mambo mengine hapa naona. Basi, ndugu Aochi ni wa jamaa la Bakechi Bashinlota wa Lusambi Ake. Mbili, masomo. Mzee Aochi alisomea ku EP Ake, akapata cheti cha darasa la 6 la msingi. Tatu, kazi. Alikuwa mchuruzi. Nne, ndoa. Marehemu alikuwa na wake sita. Mke wake wa kwanza, Hamisa Biosaa Asani, mtoto wa jamaa la Bakechi Balema, alizaa naye watoto wanne, wa kiume wawili, wasichana wawili. Mke wa pili akaitwa Esther Yusufu. Esther Yusufu wa jamaa la Balala Bashimene, alizaa naye watoto wanne, watatu wa kiume, mmoja wa kike. Mke wa tatu, Afsa Saremigwe wa jamaa la Bazoba, alizaa naye watoto 10, watano wa kiume, watano wa kike. Sita. Mke wa nne, Johari Msebengi wa jamaa la Bashele, alizaa naye watoto nne, mbili wa kiume, 2 wa kike. Mke wa tano Eva Athmani wa jamaa la Bashobu, sijui kama Bashobu ni Bashobu Kuka. Alizaa naye watoto. Hapa tunasikia mtoto, lakini tena naona kama wameongeza 6. Mtoto mmoja. Watano, mke wa sita Mama Shantale alizaa naye mtoto mmoja, alikuwa wa kike. Kwa jumla marehemu alizaa watoto 25, walio hai 23 wa kiume. Walio hai wa wasichana ni 10. Wajukuu ni 39. Dini. Marehemu alishiriki dini la Kadafi. 5. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na magonjwa ya tansio na diabete. Alitunzwa ya kutosha pale Nairobi na pia Bujumbura, Kigoma, Uvira na pia Baraka. Ilipofika siku ya kwanza tariki 15 mwezi wa 3 mwaka wa 2021 na saa 1 asubuhi akakata roho. Kwa ujumla marehemu aliishi miaka 64. Jamaa la Bakechi linamtakia mapumziko mema. Sote na Mungu atubariki. Amen. Hayo ndo maisha ya marehemu ambaye ametuacha, na Bwana atubariki. Na mwisho ni kusema ya kwamba jinsi tunaingia katika kipindi kingine, nitasi wachungaji taingia ndani, kuna sehemu ambayo mtakaa. Akina mama wa kanisa nao pia ambao wamekuja kuomboleza pamoja nasi, ni lazima wakae na mama ambaye ameachwa na mume, kuna eneo lao nao pia tabidi wakae hapo, na wengine wote tuwepo mahali hapa ili kitakachoendelea tuwepo sote pamoja. Bwana atubariki. Amen. Asante.
Na hilo linapita. Mungu yuko upande wako. Na hilo linapita. Linapita mama. Hakuna jambo linalodumu hapa chini ya jua. Hata kama jaribu lako liwe kubwa, liwe kubwa, fananishe na mlima Kilimanjaro. Ila jua siku moja, siku moja inakwambia, hey, mbele ya macho yako jaribu lako litatoweka. Jipe moyo katika jaribu unalopitia, maana kila jaribu lina mlango wa kutokea. Mbona we moyoni mwako unaumia, machozi machoni pako yanatiririka. Kwa jaribu unalopitia unadhani Mungu kakuacha, hajakuacha, hilo jaribu ni la muda tu. Jipe moyo katika jaribu unalopitia, maana kila jaribu lina mlango wa kutokea. Mbona we moyoni mwako unaumia, machozi machoni pako yanatiririka.
Kwa jaribu unalopitia, unadhani Mungu kakuacha, hajakuacha, hilo jaribu ni la muda tu, na hilo linapita. Usilie tena, hakuna jambo linalodumu hapa chini ya jua, hata kama jaribu lako liwe kubwa, liwe kubwa, fananishe na mlima Kilimanjaro, ujue siku moja, ipo siku, ninakwambia, ipo siku, mbele ya macho yako hilo lako litatoweka, na hilo linapita. Usilie tena, hakuna jambo linalodumu hapa chini ya jua, hata kama jaribu lako liwe kubwa, liwe kubwa, fananishe na mlima Kilimanjaro. Siku moja, siku moja, ninakwambia, siku moja, mbele ya macho yako, siku moja litatoweka, litatoweka. Aliyesema ujapopita kati ya maji mengi hayatakugharikisha, hawezi kukuacha hilo jaribu likupoteze. Shikilia imani. Jaribu unalopitia lisikutoe kwenye imani. Mungu hajashindwa. Yawezekana ni magonjwa yanakusumbua, umezunguka hospitali zote hujapona. Yawezekana ni ndoa yako inakusumbua, unatamani hata kuachana, inashindikana. Yawezekana ni maisha, mipango haiendi, ila unalolipanga kwako linashindikana. Yawezekana ni watoto wanakusumbua, hawataki shule, hawakusikii, wameshindikana. Yawezekana una elimu nzuri, kazi huna, umezunguka kutafuta kazi, sasa umechoka, umekata tamaa, huna la kufanya. Usipoteze matumaini, Mungu anaweza. Yawezekana ni magonjwa we yanakusumbua, umezunguka hospitali zote hujapona. Yawezekana ni ndoa yako inakusumbua, unatamani hata kuachana, inashindikana. Yawezekana ni maisha, mipango haiendi, kila unalolipanga kwako linashindikana. Yawezekana ni watoto wanakusumbua, hawakusikii, hawataki shule, wameshindikana. Yawezekana una elimu nzuri, kazi huna, umezunguka kutafuta kazi, sasa umechoka, viatu vimeisha. Usikate tamaa, Mungu anaweza. Usikose matumaini, maana na hilo linapita, linapita, hakuna jambo la kudumu, hata kama jaribu lako liwe kubwa, liwe kubwa, fananishe na mlima Kilimanjaro. Ndugu yangu, ndugu yangu, siku moja ujue ninakwambia, mbele ya macho yako jaribu lako litatoweka, na hilo linapita. Usilie tena, hakuna jambo linalodumu linalodumu hapa chini ya jua, hata kama jaribu lako liwe kubwa mno, fananishe na mlima Kilimanjaro. Ila siku moja, ila ninakwambia, ila mbele ya macho yako jaribu lako.
Nani mwingine amebaba? Wewe unakumbukaga nyumbani. Sasa usahau, mimi najua baba ni nyumbani kabisa.
Inalebeni, unalenge wana Yesu taole. Londo lwa beni, lunalenge wana lwa mwami taole. Inalebeni, unalenge wana Yesu taole. Londo lwa beni, lunalenge wana lwa mwami taole. Tolenganye yashikile wake bwami lombaka lwa meto mabe lenyo choba yebelenge bobebe manga. Tolenganye yashikile wake bwami lombaka lwa meto mabe lenyo choba yebelenge bobebe manga. Nanalenganya alamo abana baishileli mishili obaumina na obaochakanana esibalwe na ombe hinando bamiwakano habechebele nabo bibyo bibyo bechu tolemo bakanyibwa shietalo molosuku mwami otoche wake shietalo molosuku mwami otoche wake bene bene mwami himsashi himsashi.